My guys, hapo hapo kwa hiyo story ya huyu Mrussia, there is this one lady mwenye sasa like amekuwa the talk of the town kwa hiyo group yote. Like mara ya kwanza tulimuona pale akipeleka mtoto, sijui alikuwa anapeleka mtoto shule ama alikuwa anamtoa shule, wakaongea na the guy and then mara ya mwisho tunamuona wapi? Kwa nyumba yule Mrussia akidansishwa huko, akirukishwa huko, mizigo huko, Brookside huko zikiruka hadi huku juu. Na pia by the way nimeona chatu nicheke, nimeona Kanyari anatafuta this lady, anasema atasimama na yeye vile alisimama na Marion. And guys, Kanyari, Kanyari. Anyways, that one aside. Ya Kanyari kwanza tuweke kando. Let's now talk about the reactions ya Kenyans. So hapa Wakenya wana react different and wengine like wana blame, wana blame the ladies. Sijui what pia wao una blame nani, but hapa watu wa kublamiwa kabisa ni the ladies, but pia mwanaume tusimuache, cause how can you record someone secretly bila kumwambia? Cause guys, our ladies wangejua that this man ana record, hakuna mtu angekubali, hakuna mtu angeingia box yake, but alikuwa anaifanya hii kisiri siri, so pia wao walikuwa wanajua like ni siri, kuna mtu ameona, hakuna mtu anajua anything. So wale wanasema ladies ndo wa kublamiwa, pia the guy tunapaswa kumblame cause pia yako na makosa. Unajua kuinfect mtu kama unajua, yes, unajua uko na hiyo ugonjwa and then una affect mtu pia, unajua mtu anaweza kufungisha, yeah, mtu anaweza kufungisha, yeah. Our ladies wako na makosa hiyo, ni kuonyeshana vile wako cheap and na pia careless, cause ni nini, jipende kwanza. Alafu mimi nikawauliza kutoka jana, ni rangi ama ni pesa? Na nani aliwaambia that hii rangi ukuwa na do bila kutafuta huwezi pata do? Watu kama watu unapata wakihangaika huku nje. Na what this guy alikuwa anafanya, akisha kuongelesha pale kwa barabara, hizo videos atazipost, alikuwa anazirelease kwa TikTok cause of course. But sasa zile amekuita kwa nyumba, amefanya kitu umefanya, anazitumia kama biashara. So like this guy amekuwa akitumia ladies kutafuta do, anaenda kwa Telegram yake anaweka pale, ndio ukikuja pale wewe unatafuta, unataka kuwatch hizo manini, lazima ulipie ndio watch. So alikuwa anafaidika kutoka pale, so yeye anafaidika through our ladies. Haya, nimeona hii comment ikisema like ameokolea wanaume wengi wamejua wale watu ambao wanaishi nao. Ni kweli, it's true. Yeah, kama wewe bibi yako ni bibi ya miguu mbili ama tatu, umejua leo. Tanga tanga, tujirespect. Hata kama uko single, kata. Bedhe kuna this kalady mwenye ana trend sana na ni Kagana, nimeona watu wakisema ni Kenyan. She's not a Kenyan, ni Mghana. She's a Ghanaian. Huyo kako kasichana kalikuwa single na akakuingia box huyu jamaa kalimwambia no, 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 no. That is the only lady mwenye akukubali mambo ya huyu jamaa na aliponea. Huyo naye ashukuru Mungu aliponea. And also another thing, kuna kitu inanisumbua. So inasemekana that this guy alikuwa arrested akiwa Russia, because already hizi video akizirelease he wasn't in Kenya at that moment, alikuwa already asharudi. So alikuwa anaenda kama ni Kenya anapiga hiyo kazi yake and then later akisharudi ndo anaanza kuzirelease. So inasemekana that alifika kule na akakuwa arrested. Mi sijui how, but hatujui kabisa, but ni vile marumors zinasema. Na pia kuna hii post nimeona mahali na nai doubt sana, si huyu jamaa ameandika. So hii post ilikuwa inasema yeye aliambukizwa the ugonjwa na a Russian lady, na hata yeye ile uchungu aliwekwa ni lazima ataisambazia ule mtu ambaye atapatana naye na ako careless, lazima atampatia. Na alafu anarudi anasema wait until upewe na mtu ndo utafeel the pain ana feel. But kama wewe uliambukizwa na Mrussia, wa Kenya, wa Ghana unawauliza nini? Si upeane huko kwenu na utulie huko kwenu.
Ai, wanawake mmetuangusha ile kabisa, tena wanawake wako na watoto. How cheap are you? How cheap, how cheap. Hata hamna standards by the way. Yaani mtu atakuja aje akwambie kuja, come let's go, na unaenda, umuulizi where, umuulize nini anataka, like wewe uko tu willing kuenda. Eh? Hebu jamaa alikuwa anatumia kamuti. I feel like hiyo ni kamuti, kila mahali lazima kamuti iko, lazima kuna uchawi, uchawi, kamuti ziko kila mahali. Sema ni Kenya peke yake ama Uganda ama wapi. Ziko everywhere. So ni kama kuna kitu jamaa alikuwa anatumia. Akiangalia ladies na kuongelesha tu wanatoka. Imagine three words. Hey, come, let's go. Oh. Yaani mtu anatoka shift yake akiendanga, unatoka unatolewa hadi kanisa na mwanaume. The last minute tunakuona kwa nyumba ukirukishwa huko Brookside. Tena kuna, unajua kuna wale watu wameumbwa zile Brookside, maziwa imejaa kujaa. So imagine unarukishwa wewe kama hujaona uto tu videos zitafute, utacheka, sijui ni utacheka ama utahurumia wale watu. Hakuna time hata ya kucheka, like unawahurumia tu. Kama hivyo news sasa zinasema kuna ugonjwa, si already hao wote wako nayo. Imagine wamepatiwa ngapi hapa Nairobi? Kwanza the lady huu mwenye ako na mtoto, by the way, the man amelia kulia ile serious, the guy has really really cried, eh? Na hapo sasa hakuna ati ya second chance. Kama ugonjwa imeingia, no second chance by the way. Mama, utajipea tu shughuli. Wewe kama unajua ulipatikana umeanikwa and maybe your boyfriend or your husband amepata na hizo videos, hakuna bahati. Hauna bahati, yako imeisha hivyo sasa. Ni divorce, divorce, ku break up. Hey. Hey. So weka uko Nairobi, be very careful. Pia na pia mwingine akisema kama bibi yake angekuwa hii town angekuwa kwa hiyo group. Hadi wanaume washajua that mabibi zao wanatoka nje. Jamani, to respect our men, to respect our women. Ka shida ukuwa ni nini? Like uko na mzee, uko na boyfriend na bado unataka wengine huku nje. Ni kuridhika turidhikangi, ni tamaa ya pesa ama ni nini? Tafuta pesa yako, achana na pesa ya wanaume. Unajua ungekuwa like ule mtu unajiaminia, hata kama unafanya tu ile kazi simple ya kuuza kibanda, ile kazi tu cheap ya kuuza chipo, na unajirespect, unajiamini, hamungejipata kwa vitu kama hizi za upuzi. Hiyo by the way ni upuzi. You are married, huwezi kuwa unfaithful. Nini shida mmejitafutia sasa? Now let me tell you guys, most of the ladies wenye ucheat, unapata wengi wana cheat ni juu wanataka more, wanataka pesa mob. Kama yani hata uwezi hata like uwezi like inaitangwa aje, ile tu naamini mzee wako siku moja mtakuwa nayo hiyo hata hiyo overflow, hata wewe uko hapo, You are there, unaona ile unapewa ile 500 unapewa ile dhao unapewa, unaambiwa enda fanya hivi, jifanyie hivi, haitoshi. That's why tunajipata kwa mitego kama hii. So guys, let me know what you think down there in the comment section. And nimeona the lady anatafutwa na Kanyari, huyo mwenye alikuwa anapeleka mtoi shule. So wacha tuone what ina happen next. Now this lady ako kwa shida juu like ni kama tu ndio macho ya kila mtu, watu wanashindwa like you are, umetoka umeacha mzee kwa nyumba ama ameenda job, umpeleka mtoi and then anakuja kukuona huku kwa oh my lord. Anyways, that is it guys. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye.